Mimi naitwa Pastor Emmanuel Peter Kalongole, nimeoa na mke mmoja. Ninaishi Kitunda kule Kivule, jirani kwa Mpemba. Kwa mimi cha kwanza nilikuwa siaminiki kitu naitwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa siamini kwa sababu tumetoka kwenye makanisa fulani fulani. Kuna rafiki zangu wako hapa wengi. Haleluya. Baadaye nikawa nimetumwa sehemu fulani huko Mbarali kama askofu mwangalizi. Nimesafi safi imekuwa mingi. Sasa nikawa naumia sana kwamba Tanzania bado hatujapata nabii. Bado, kwa sababu nabii anatakiwa awe kinywa cha mataifa. Basi nikawa nimeondoka kwenye hiyo huduma, kuna mambo fulani nilipata. Nilienda kufanya sehemu moja huduma, nikawekwa ndani, nikaona viongozi wangu hawajanisaidia. Nikasema da, kama ndio huduma ndio hii, hapana, wacha nikae pembeni. Nikaanza kumuuliza Mungu, tatizo nini? Mbona nakutumikia wewe kwa nguvu zangu zote? Namshukuru Mungu. Mungu amenipa neema sana ya kufunga. Huwa napenda sana kufunga sana. Kwa nini mbona napitia mambo kama haya? Nikaa nimelala siku moja nikaambiwa hivi, ondoka hapo, nitakutumia hivyo hivyo jinsi ninavyokutumia. Nikaa nimeondoka, nikaa nimeenda Makete. Nikaenda kuoa, nikaondoka, nikaenda Makete sehemu moja Matamba. Nikaa nalima viazi kule. Siku moja nikaa nimefungua mtandao, nikaa namfuatilia rafiki yangu mmoja anaitwa
Kwa hiyo ulikuwa kule Makete Matamba.
Makete.
Ule mlima Matamba ule ndio ulikokuwa kule. Kanisa mpigie Yesu makofi, haleluya. Ndio.
Basi siku moja nikaa natafuta kwenye mtandao hizi simu kubwa kubwa zina mambo fulani. Nikaa namtafuta rafiki yangu mmoja anaitwa, mke wake yuko hapa. Sasa nikamwona mke wake kaposti picha fulani fulani za nabii. Huyu mbona namfahamu na huyu rafiki yangu imekuwaje tena hapa? Basi nikaenda kumfuatia kwa mtandao, nikaizumu ile picha ya Prophet Sanga, nikaa naangalia, nikaanza kumfuatia, nikamlike awe rafiki yangu. Nikaanza kumfuatilia. Siku ya kwanza kaanza kumfuatilia, nakumbuka hata kanisani sikuenda. Alikuwa yuko huku wapi Mbeya, walikuwa wanatoa msaada huko Kiela kwa wazee.
Kiela.
Nikasema hawa ndio marafiki wa kweli, kwa sababu hiki ndicho nilikuwa natamani kiwe ndani yangu, kwamba natamani kusapoti kazi ya Mungu, watu wafanye kazi ya Mungu kwa uelevu, kwa sababu watu wengi wametunza sana pesa mabenki, wanakula raha, wanafanya mambo ya ajabu ajabu sana. Kwa sababu mimi nilikuwa jirani na watumishi wa Mungu sana, kwa hiyo najua kwamba kwa nini kanisani siku hizi wakemee neno uzinzi. Na Mungu akanionyesha hilo jambo siku moja sana, kwamba hakuna dhambi kubwa inayotafuna yani huduma kama dhambi ya uzinzi. Yaani nimeona rafiki zangu wengi sana wakiangamia kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Nimeona wachungaji wengi sana, lakini nikaa shangae kwa sababu nikaa najiuliza kwa nini mbona hawa watu wanatumika vile vile, alafu kwenye uzinzi tena wapo. Kajiuliza kuna nini hapa? Sikupata shida. Nikaenda kwenye kisa cha Daudi na yule Sauli. Nikasema basi kuna kivuli bado kinaendelea cha Mungu ndani yao, ila Mungu alishaondoka. Nikaanza kumfuatilia Prophet Sanga. Baadaye akatoka akaja Morogoro kwenye kituo cha watoto yatima. Mimi nikaa nimetoka kule sasa Matamba, nikasema sasa nahitaji kwenda kumtumikia Mungu. Kweli nikafikia huko Kivule, nikaa nimeanza huduma pale. Sasa hivi na watu kama 20 au 25 muda mrefu.
Mpige Yesu makofi kanisa. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Endelea baba.
Sasa nikaa sijapata kwamba watu wengi wanatamani mimi niwe chini yao, kwamba bwana naomba, kwa sababu wanajua jinsi Mungu anavyonitumia. Sasa nikasema hapana, sitaki kuwa na mtu yeyote mpaka aidha mtu yeyote, mtu anayetumika na Mungu kweli kweli aje nifuate kwamba wewe Mungu amenionyesha jambo hili na hili na hili na hili, nataka uwe mwanangu, hapo nitakubali, lakini hivi hivi hapana. Hii misingi mibovu imejengwa kwa chini hapa. Nikasema sana.
Nikaendelea kwa sababu nafanya huduma kule Jumatatu na Alhamisi. Nikasema hamna shida. Sasa nikaa namfuatia rafiki yangu Haruni. Nikaa naumia sana kwa sababu Haruni mimi rafiki yangu sana sana sana. Sasa nilipomuona Haruni kapona kwenye ile dhambi, nikasema kweli Mungu yupo. Kwa sababu namfahamu, sio sinamfahamu. Yaani kama unavyomfahamu wewe, nadhani mimi na zaidi.
Mungu anapotaka kukupigisha hatua anakukutanisha na mtu sahihi. Na unaweza ukawa ni mtumishi, mchungaji, hata nabii, lakini kuna mambo ambayo yanaweza akawa abavu juu yako, hawezi ukajifungua wewe mwenyewe mpaka ukutane na mtu sahihi. Kwa uwepo wangu mahali hapa kukutana na Nabii Sanga, nimekuwa na mtu sahihi katika maisha yangu. Unaweza kama ni mtumishi umewaombea watu wengi wamefunguka tu kupitia wewe, lakini bado wewe mwenyewe ukawa na matatizo na ukashindwa namna ya kutoka. Mimi kwenye madhabahu niliyokuwepo nilikuwa kweli namtumikia Mungu kama mchungaji, na kuna watu ambao Mungu alisaidia nikawafungua wakawa wamefunguka. Lakini kitu kikubwa ni kwamba eneo nililokuwepo nilikuwa nakemea sana dhambi, hususan nikipewa nafasi. Dhambi ya uzinzi nilikuwa na ikanseli sana kwa nguvu zote. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda, ile hali sasa ikawa imenivaa mimi. Kitu ambacho mimi nilikuwa napinga kikawa kimenivaa mimi mwenyewe. Lakini nikajaribu kupingana nacho, naletewa mabinti wa kila aina. Binti anayekuja nimuombee, yani naamua tu kumwombea, nimefumba macho kwa nguo alizovaa. Kwa ile hali ikawa juu yangu, ikafikia hatua sasa kile kitu nikawa na kimeditate. Lakini nilivyopata brochure hii ya Our Meditation, maana yake tafakari yetu, wakati naendelea kulijaza neno la Mungu ndani, nikaona kwamba Mungu ni mkuu kuliko moyo wangu. Kitu kikubwa ambacho nilitaka kuongea kwamba kuna hali pia ambayo nilikuwa napitia, kwa sababu hali kama hiyo sasa ya uzinzi ndiyo nilikuwa nimeshaingia, lakini sikuendelea na kile kitu. Ikawa imebakia kufanya nini? Kumeditate. Ukimwona binti mzuri, wengine wanakuja kanisani, maziwa yako nje, unaanza kummeditate yule binti. Sasa hicho kitu ndo nikawa nafanya nini? Napingana nacho. Maana Biblia inasema hata ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye. Kwa nikabakia ni mzinzi wa nini? Wa mawazo yangu. Lakini namshukuru Mungu kwa kadiri nilivyokuwa naivaa hii suti unayoiona hii suti. Hii suti kwangu mimi inaitwa Classic Anointing from Prophet Sanga. Ni suti ambayo alivaa baba yangu wa kiroho Nabii Sanga. Tokea nilipoivaa hali ikawa imechange kabisa.
Piga Yesu makofi. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Lord.
Kwa siku ukiniona nimevaa hii suti, jua kuna tatizo ambalo linanisumbua. Napoivaa tu ile tatizo inakuwa kwishinei. Kwa hiyo niko mahali hapa tu kumshukuru Mungu wa Nabii Sanga kwa kuwa ni Mungu wa tendo, sio Mungu wa maneno. Alichokitenda kwangu ni kikubwa sana. Ushuhuda wangu ulikuwa huo.
Piga Yesu makofi kanisa. Piga Yesu makofi kanisa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Basi nikasema Haruni nataka nije kanisani. Kweli nilipofika hapa kuna somo alihubiri akasema hivi, Mungu ni mwaminifu kwako. Wewe hata kama umetenda dhambi namna gani, huwezi kuzuia Mungu asikuguse wala asikuponye. Basi akaongea maneno ambayo mimi sasa ndani yangu yalikuwepo. Namshukuru Mungu, mimi naogopa dhambi tena sana. Yaani nikiambiwa na mtu kwamba bwana kitu hiki acha, huwaga sio mbishi, pale pale huwa anaacha. Ndio maana hata mke wangu mimi ni mke wangu mpole sana, maana na shemeji yangu hapa mpole sana. Lakini akiniambia kitu kwamba hiki sitaki ufanye, huwa anaacha pale pale. Unaona?
Nikaambia sawa. Nikaambia bana, mimi naenda huko kanisani. Basi nilipofika hapa akahubiri somo, nikasema sasa huyu nadhani kuanzia leo mimi najua kukopi. Alafu najua Mungu amenipa kitu hiki. Nikianza kumfuatilia mtu kwenye simu, kwenye mtandao, nikianza kumfuatilia mtu jinsi anavyohubiri, huwa ile roho inatoka ndani yule mtu automatically inaingia mimi. Haleluya. Basi akahubiri vile akamaliza. Nikasema sasa hapa, nikabeba kile kibrochure kile, nikaenda nyumbani. Sasa mimi nikipewa kitu huwa nakifanyia kazi siku hiyo, huwa sipendi kilale. Yaani nikishaoga tu nimemshukuru Mungu, naanza kusoma kile. Nikasoma nikamaliza. Basi nikakiweka hapo kwenye redio, nikaa nimeacha mahubiri hapo. Asubuhi tena nilipoamka mchana tena nimeongea na shemeji yangu, nikaingia ndani nikakisoma Jumatatu.
Mara pili tena.
Nikakimaliza. Basi nikaenda kule kwenye ibada. Kwanza akaja watu kuombewa. Nikasema hivi, siku zote nilikuwa naamini kwamba mtu anayefanya hivi, akifanya hivi, nilikuwa najua kabisa huyu jamaa anamzumu mtu. Haleluya. Nikasema hivi, kwa sababu huyu jamaa nimemwamini ndani ya moyo wangu, wacha nione kwamba kile kitu kweli ambacho kipo ndani yake ndicho kinachotenda kazi. Basi akawa amekuja mtu kuombewa pale nyumbani. Basi nikanyosha mikono hivi. Nakumbuka pale kwenye sehemu ya kwenda kuomba toba kwa hapa, kuna mkaka mmoja pale. Yaani prophet alifanya hivi. Alipofanya hivi nikaona mtu anaenda hivi. Nikasema ah. Basi alipokuja yule mtu nikasema hapa leo nataka nitumie style ile kwa sababu huyu mtu nimemwamini. Kwa sababu huyu mtu nimemwamini, nataka nitumie ile style. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa yani mimi ni mbishi sana wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Yaani huwa nilikuwa siamini kwamba si kila kitu cha kuponda na sio kila kitu cha kubomoa. Unaweza ukabomoa hata muujiza wako. Haleluya. Sijui nyinyi mlivyo, ila mimi ndio nilivyo, kwamba sio kila kitu cha kubomoa na sio kitu cha kuvunja, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya Mungu kwa nguvu sana, natumia nguvu ya hali ya juu, vunja, bomoa. Nikitoka pale nimechoka humu. Sasa nikasema hapa leo ngoja nitumie style ile hapa bila kuongea, kwamba Mungu huwa anafanya kazi. Maana sehemu nyingine alikuwa ananyosha kidole pepo linatoka, sehemu nyingine alikuwa akiangalia pepo linamtoka mtu. Nikasema na mimi leo nafanya kazi. Akaja yule mtu nikamfanyia mikono hivi, nikamwona huyo anafuata ule mkono.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndio, ehe.
Nikafanya hivi nikaona nakuja. Nikavuta hivi kwamba amekuwa amini kwamba akifanya hivi ana zoom. Nikawa akifanya hivi, nikifanya hivi ninaona anakuja, nikishusha hivi anaondoka chini. Nikasema hii ya ukweli. Haleluya. Basi nikamwombea mtu, akawa nikifanya hivi, akawa prophet alikuwa anafanya hivi, kuna mtu alikuwa anateseka tumboni, nikafanya hivi, nikakuta mtu ameingiza, anaingiza, analalamika tumboni. Mimi nafanya tu hivi, nimenyamaza kimya kimya tu. Yule mtu akafunguliwa pale pale, basi nikaondoka.
Piga Yesu makofi ya shangwe, glory to Jesus. Na kushangaa wewe ambao haupigi makofi. Au una wivu eh? Una wivu au? Huyo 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 huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikwambie kitu. Biblia inasema wa kwanza watakuwa, wa mwisho watakuwa. Anasema hivi, nilipoichukua ile brochure, cha kwanza niliisoma mara ya kwanza. Akaisoma akaiweka pembeni. Baadaye akarudi akaisoma. Unaelewa kilichotokea? Ile spirit iliyomo ndani ya baba yetu wa kiroho inayotenda kazi kwenye ile brochure ikamwingia. Kwa hiyo Alipokwenda kupractice ile spirit iliyoko ndani ya brochure ndio hiyo ambayo alikuwa anafanya kazi. Wewe umechukua tu kipeperushi, umeona kama karatasi, ukaliweka tu pale, umemaliza shughuli zako, unaendelea na shughuli zako. Lakini kumbe anayekuja, anayeamini, anapokea kama ilivyokuwa. Endelea baba.
Basi nikampigia simu rafiki yangu Aroni, nikamwambia bwana, nataka kuonana na prophet. Akaniambia njoo Jumatano au Alhamisi. Nikamwambia Alhamisi mimi na huduma, kwa hiyo wacha nije Jumatano. Kwa hiyo nikaja hapo nikaonana naye, akaniwekea mkono, kazungumza naye kidogo, nikaondoka. Jumapili hii nikaa tayari nimekuja. Nilipofika hapa akahubiri somo lile la ilikuwa Isaya 6 mstari wa 5, mstari wa 5 hadi wa 7. Omba ole wangu mimi mwenye kinywa kiovu. Haleluya. Nikaa nimeenda Kwembe Jumanne kwenye huduma tena kuwaombea watu kule, kuna shirika huwa wanakuja kule, nikasema sasa mbali. Nikaa nimeenda kule nimeomba nao, nikaa natumia style ile ile tu. Tena mwingine nikifanya hivi kashaondoka kule. Nikivuta hivi kule. Kwa hiyo nimerudi nina nguvu, yani nikasema yes, hii ndio style hii. Hapa ndio inatakiwa nifanye kazi Mungu kwa ulaini hivi, sio nichoke. Yaani ambaye nilikuwa namuombea nachoka kuliko yeye anayeombewa. Nikasema hapana. Nikaa nimerudi Alhamisi nifanya huduma yangu. Sasa hiyo Jumapili natoka hapa nikaa namwambia kuna jamaa mmoja huwa anatubeba kwenye gari yake. Mungu abariki kwa upendo wenu. Haleluya. Yaani upendo ukijaa ndani ya kanisa miujiza ya Mungu lazima ipatikane. Kabisa. Ukiona upendo wa Mungu upo, lazima miujiza ya Mungu ipatikane mahali hapo. Unaona? Nikasema hapa kwa sababu mambo mawili sijayaona. Maana sikutaka, nilifungaga mlango wa kunitokea manabii. Nilifunga kabisa mlango tena kwa kufunga. Nikasema sitaki kuona sura ya nabii kwenye akili yangu. Kipindi niko Matamba. Nikaondoka nikaenda milimani kwenda kufunga, nikasema sitaki kuona kwa sababu nilitoka kule nilionyeshwa sura fulani ya nabii. Nikasema huyu mbona huyu sio Sanga? Aliponitokea akaniambia wewe ni wa kwangu. Nikamwambia mimi sio wa kwako. Akaniambia wewe ni wa kwangu. Basi akanishika mkono huu akaweka mfukoni kwake. Basi akaniambia hivi, nakuonea huruma. Akawa anakuja anaongea Kiingereza. Nikamwambia bwana, mimi sijui Kiingereza. Mimi nimesha darasa la 7. Akaniambia wewe unafunga sana na vitu unavyoviomba ni vidogo kuliko vile ulivyokuwa navyo. Tatizo una dini ya mtu. Nikasema mimi sina dini ya mtu. Akasema na dini ya mtu. Basi watu ambao walikuwa kule akaanza kuimba wimbo huu. Uendako utakwenda, Mungu wako Mungu wangu, utakapokuwa nami nitawepo. Sio nini? Akaongea ile habari yote. Akasema hivi sasa utakataje kwamba sio wa mtu? Nilipokuja kuamka kwenye ndoto nikaanza kulia. Nakuja kuamka hivi machozi yako kweli yananitoka. Nikanyamaza kimya. Asubuhi nikasema leo hii nafunga na kuomba, sitaki kula kitu chochote. Sasa mimi kufunga na kuomba, yani kitu kikinikaa hapa huwaga nalia hata njiani nikitembea. Yaani nikianza kuomba kitu kwamba nakipangua hicho kitu. Yaani hata kama ni mizimu ya ukoo imepewa kafara namna gani, nikianza kuomba nakupa wiki tu lazima nipewe habari. Basi nilivyopangua ile habari kwamba Mungu wako sio wa kwangu. Maana aliniambia hivi, kama Mungu wake ni wa chini na wewe utaenda chini. Nilipoanza kuomba kweli usiku yule akanitokea. Akaniambia Bwana, kwa lile ulilolifanya sitaki tena nikuone kanisani kwangu. Yaani sitaki tena nikuone kanisani kwangu na sitakutokea tena. Kweli tangia hapo hajawahi kunitokea tena. Basi sasa juzi nilipokuja Jumapili nikasema sasa ngoja nifungulie ule mlango wa kunitokea nabii huyu mmoja. Nikawa sasa usiku mpaka usiku wa leo akawa prophet amenitokea, tukazungumza naye maneno mengi tu. Sasa naamka asubuhi Nasema, namwambia mke wangu kuna maneno fulani prophet kaniambia, lakini nimeyasahau, ila kwa sababu leo naenda huko huko, Mungu atajulikana huko huko.
Kwa nini nimeona challenge kwenye eneo la mahusiano? Haujaoa?
Nimeoa.
Umeoa?
Ndio.
Kwa nini una challenge kwenye mahusiano? Listen to me. Kabla ya huyu mwanamke, I saw a lady ambaye used to promise to marry. Kabla ya huyu.
Ndio.
Eh?
Ndio, kuna mwanamke ambaye nilipewaga na mchungaji.
Ndio nini? Eh?
Kuna mwanamke ambaye nilipewaga na mchungaji.
Kwa sababu kuna laana imetamkwa kwenye msichana, kwenye mahusiano. Why I'm telling you? Nasema kuna laana nilikuwa naiona imetamkwa kwenye yale mahusiano. Ni kama vile umejatii. Are you hearing me?
Ni kweli sijatii.
Eh?
Ni kweli sijatii.
Ni kama hujatii, kwa hiyo unaona kitamka mabaya juu ya mahusiano mengine. Kwa sababu huyu mwanamke anayemuona ni mwanamke ambaye ulipoomba Mungu alikuonyesha.
Ndio.
Lakini yule wa kwanza God spoke to me kwamba ilikuwa ni plan, na baadaye ukaona shuhuda unapata uzito wa kuweza kuona hata kwenye zile kuwasiliana ulikuwa na uzito sana.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Kwa sababu nilipopewa yule mwanamke, nilipotumwa kwenda Mbarali, baadaye ikabidi nikasema bwana, mimi haitawezekana, bora nirudi kwa mchumba wangu ambaye Mungu alinitumia, nikamwombea, baadaye nikamwambia utakuwa mke wangu. Ndipo nikasema narudi kwa huyu. Maana yake Bishop alisema usimuoe kwa sababu hajasoma, muoe kidogo ambaye amesoma angalau ameshia form 4. Sasa kuona muoe ambaye hajasoma kabisa, nikaambia basi kwa sababu umeongea wewe, ngoja nifanye hivyo. Ni kweli. Baada ya hapo yule binti ambaye ndo nimemwoa sasa hivi alilia sana sana, akasema mimi huyu mchungaji alinipenda huku naumwa magonjwa mazito na amediriki kunisaidia vitu vingi sana, leo anakuja kuniacha nimeshakuwa mzima, basi Mungu atanisaidia. Ndipo baadaye nikasema pa mimi narudi kwa huyu. Ni kweli nikarudi, baadaye nikaacha na huduma kabisa.
Clap again to Jesus. Ndio maana remember my statement. So I saw a confusion in relation. Umeelewa vizuri eh? Are you getting the point? Alikuwa tayari amesha trick, ameenda upande nini? Wa pili. Kaenda out of the track. Nje nini? Ya kusudi. Sasa baada ya hapo akakumbuka sasa, tayari mtu alikuwa yuko naye tayari. Akasema akaacha, akasema huyu ndio mpango wa Mungu.
Ndio.
Na huyu mwanamke ule mimi simfahamu, anakuheshimu sana.
Ni kweli ananiheshimu sana tena sana.
Baadaye ukaja kusikia kwamba huyu mwanamke bishop,
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Hata rafiki yangu mmoja ambaye ni naye ni askofu alinipigia simu akaniambia, bwana vipi ulishawahi kulala naye binti fulani? Nikamwambia hapana, mimi sina roho hiyo, mimi nilimwacha tu juu kwa juu. Nikasema hapana, nikarudi kwa mchumba wangu, lakini sikufanya jambo lolote. Nikamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Akamwambia bwana, mimi nina mke na watoto wawili, lakini kusema kweli nimeruka na yule binti mara tatu.
God loves you.
Amen.
Na Mungu atakuinua.
Amen.
Mungu atakuinua.
Amen.
Elewa vizuri, Mungu atakuinua.
Amen.
Na naona breakthrough ya huduma yako.
Iwe kama ulivyonena.
Na itakuwa kama nilivyonena. Kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena.
Amen.
Yes, you can tell us God loves you so much.
Amen.
You can clap a hand to Jesus.
Sasa usiku mpaka usiku wa leo akawa prophet amenitokea, tukazungumza naye maneno mengi tu. Sasa naamka asubuhi nasema, namwambia mke wangu kuna maneno fulani prophet kaniambia, lakini nimeyasahau, ila kwa sababu leo naenda huko huko, Mungu atajulikana huko huko. Akaniambia sasa utapata wapi hela? Nikamwambia bwana, nilipoenda kanisani kule kuna jamaa mmoja hivi aliniambia hivi, nikiwa sina nauli nimpigiage simu yeye atatuma nauli. Akaniambia sasa utaenda peke yako? Nikamwambia ah, Mimi ndaenda na shemeji yangu kwa sababu ndio rafiki yangu. Unaona? Akaniambia, hey, kweli jana jioni nikaa nimemtumia message huyo mtu, akanisendia hela kama shilingi 10,000. Asubuhi asubuhi nikapiga pasi nguo, nikamwambia shemeji tuondoke. Nikaa nimefika mahali hapa. Kwa hiyo napenda niwaambie kitu watu wa Mungu. Haleluya. Ukikuta sehemu dhambi inakemewa ya uzinzi, tena madhabahuni, mahali hapo paombee sana. Na ukikuta sehemu mtumishi wa Mungu ana upendo na watu wake, hivi nyinyi hamjui gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nilipofika hapa, cha kwanza sikuona mafuta, sijui kitambaa, sijui nani wanaita nini, vitega uchumi, vinini vya Yesu, vya Roho Mtakatifu, vitenda kazi, sijaona, bali neno la Mungu ndio linafundishwa. Lakini watu wanachukulia ile, yani wanachukulia hizi tu kwamba ni jambo la kawaida, tumeshazoea, kwamba tumeshazoea. Mimi nawaambia ukweli, tuache mazoea. Mtumishi wa Mungu anavyohubiri tuvitendee kazi. Tuache mazoea kabisa. Gharama ambazo zinatendeka mahali hapa si za kuomba, si za kufunga, kupewa brochure bure, maji bure na vitu matunda bure. Ndo katika kutembea kwangu nimeona hapa. Lakini watu mnaona jambo la kawaida tu. Msichukue jambo la kawaida. Haleluya. Ombea sana mahali hapa. Ombea watumishi wa Mungu kwamba watembee kwenye njia iliyonyoka kama mahali hapa.
Mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Pige Yesu makofi ya shangwe, glory to Jesus. Mungu akubariki sana mtumishi Emmanuel.
Basi mpaka leo yeye namshukuru Mungu nimefikia hapa, na mpaka leo watu wananifuata wananiambia, bwana bora uje huku Jumapili ujage. Niambia hapana, naenda kuna sehemu fulani. Mbona kaa jana nabii mkubwa? Nikamwambia hapana, naenda kule hata kama mbali niwe na nauli nitatuma, nitapiga simu hata tumia nauli, lakini nitafika. Mungu awabariki. Ng'ang'ania muujiza wako kwa jina la Yesu.
Pige Yesu makofi, mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi. Thank you Holy Spirit.